Hapa na huyu ni shabiki wa timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lengo hasa ni kuweza kuzungumza namna ambavyo ameona urejeo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kile ambacho anakitazamia kutoka kwa timu ambayo anaishabikia, ambayo mpaka sasa michezo 16 inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Watu wanasema kwamba kimzaha mzaha huenda alama moja mpaka michezo 30 na bingwa na Simba akawa bingwa msimu huu.
Of, of, of course yes, inawezekana na ndio lengo letu sisi kwamba hapo tulipo hakuna kutushusha, na inawezekana tukawa tunashushwa kwa masaa tu kama ambavyo tulishushwa juzi baada ya wao kwa kupata timu Kibonde Kagera Sugar wakajipigia magoli ya kutosha wakaongoza ligi kwa masaa 24 kama dawa ya malaria.
Inawezekana? Tuanzie hapo.
Yes, baada ya hapo sisi tulivyocheza na Tabora juzi tukaweza kurejea kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumedhamiria kuchukua ubingwa wa NBC Premier League so far, lakini hii speed tunaiona ni spirit ambayo kila mwana Simba anayo kuanzia wanachama, mashabiki, uongozi, wachezaji, management, benchi la ufundi na kila mmoja ambaye ni mdau wa klabu ya Simba kwamba msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Maana yake kila ambalo liko mbele yetu tunatamani tuchukue. Hata ikitokea leo wameanzisha Yanga Cup wakatushirikisha kombe hilo tunachukua. Kwa hiyo NBC Premier League ni ya kwetu, FA CRDB Federation Cup pia ni ya kwetu, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika tumedhamiria pia kulichukua.
Usituambie hivyo.
Kwa hiyo msimu huu tumejipanga vizuri, na ukiangalia ndio kwanza tunajenga timu, tuna asilimia 48 tu.
Yeah.
Sasa fikiria tukifika asilimia 70 itakuwaje? Kwa hiyo tuna timu nzuri, wachezaji wazuri, kina Jean Charles Ahoua wana namba zinazoongea, ukiingia na most assist yumo, ukiingia kuna watu ambao kuna top scorers yumo Jean Charles Ahoua, yupo Leonel Ateba naye kuna namba nyingi ambazo tunazo miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua tuzo nyingi za man of the match. Wachezaji wa Simba tunaongoza kwa hilo. Tuna golikipa bora ambao ni most clean sheet. Ikitokea ligi imekwisha leo, basi golikipa bora atapewa Musa Pipini Kamara.
Yeah.
Unanielewa? We have the best team. Tuna benchi la ufundi nzuri ambayo inajua mashabiki tunataka nini, inajua wanachama wa Simba wanataka nini. Unaona kila mchezo tunaocheza sisi ni kama finali. Vilabu vingi sasa hivi vimeingia kuikamia Simba. Tulikwenda Kigoma dhidi ya Mashujaa, mechi ilikuwa ni very intense, mechi ilikuwa na nguvu, ilikuwa na tension kubwa, na unaona ahadi ambazo wanatoa wapinzani wetu. GSM Young African pia wakawaahidi Tabora, Kigoma wale Mashujaa kama milioni 50, lakini tukawanyoa dakika za mwishoni.
Yeah.
Tumetoka kule tumeenda dhidi ya Pamba uwanja wa CCM Kirumba, unaona mpaka serikali ya mkoa ikaingilia kati, lakini bado tutapata matokeo.
CCM Kirumba Mwanza.
Tumetoka hapo wakajua tunakuja ku drop matokeo dhidi ya Tabora, hatuja drop point. Kwa kila mechi ambao wao wanahisi tuta drop point, Simba drop point, maana yake matarajio kutimiza malengo ni makubwa sana, na msimu huu ni wa kwetu, ndio maana wameanza kulalamika kuanzia jana. Umeona msemaji wao Ally Kamwe kwenye vyombo vya habari analalamikia waamuzi, anasahau kwamba yeye misimu mitatu minne ambayo yeye amedominate soka Tanzania Bara kwa kuwa bingwa, kuna makosa mengi ya kibinadamu haya anayozungumza leo, yeye alikuwa anufaika nayo. Unazungumzia dabi ya Kariakoo Novemba 5, dabi ambayo Simba tulifungwa bao 5.
Kamoja.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunalalamikia ni maamuzi ya referee. Lakini unazungumzia Oktoba 8 pia Ramadhani Kayoko aliwanufaisha Young African kwa sababu za kibinadamu hizi ambazo yeye anakuja kuzilalamikia leo. Penalti zaidi ya 4 kwenye box aliweza kuzipeta na kusema sio penalti. Referee akaamua maamuzi ambayo yeye alikuja nayo mfukoni. Mwisho wa siku Young Africa akaondoka na alama 3. Ibrahim Bacca alishawahi kufunga goli kwa mkono. Goli ambalo referee alisema ni goli. Unaelewa, na ushahidi upo. Ukiingia page yangu pale Dr. Mohamed Hamisi pale utaiona nimeweka picha ambayo Ibrahim Bacca anaruka juu anapiga ngumi. Baada ya mpira upigwe na kichwa, yeye anapiga na mkono na unaingia. Kwa haya malalamiko ambayo yanakuja hayaji kwa bahati mbaya, yanakuja kwa sababu wameshaona kuna alama Simba inachokifanya inaweza kachukua ubingwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumetoka Tabora ushindi wa alama 3, mpira mwingi, magoli 3, kituo tumepumzika Dodoma. Kesho safari inaelekea Manyara kwenda kuchukua alama 3 dhidi ya Fountain Gate.
Wakati kocha Fadlu Davids anaingia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, watu wengi hawakuwa na imani naye kama anaweza kuifikisha Simba hapa ambapo ipo sasa hivi. Nakumbuka hata kwenye mchezo wa dabi, mchezo ambao mlipoteza kwa goli 1-0, walianza kuzungumza kwamba huenda asifike mbali, asimalize hata miezi kadhaa kwenye kikosi cha Simba. Lakini tunavyozungumza hivi sasa, kwa mujibu wake yeye, kikosi bado anaunda timu yake. Lakini kwa sisi ambao tunatazama, kuna asilimia kadhaa tunaweza kusema Simba imeimarika kutoka Simba ile ambayo tulikuwa tukiiona mpaka hii Simba sasa hivi ambayo imekuwa haipotezi Mchezo wote wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ulitaraji mabadiliko makubwa kwa kipindi hiki ambacho Fadlu amekabidhiwa kikosi?
Of course mabadiliko yalianzia kwanza kwa mashabiki. Unajua ndio maana kelele za mashabiki hazipaswi kupuuzwa kokote duniani. Shabiki anapolalamika maana yake ameona mapungufu dhidi ya kitu anachokijua. Sisi tulianza kulalamika kwamba timu yetu bado haijakaa vizuri. So we need to change. Ndika tufanye reshuffle ya kikosi, benchi la ufundi na vitu vingine, hii timu irejee kwenye ubora. Kwa nini tulilalamika? Misimu mitatu tumekosa ubingwa wa NBC Premier League. Young African akawa dominate soka Tanzania, wakuwa bingwa. Kwa nini sisi tukose ubingwa wakati kabla misimu hiyo sisi ndio tudominate soka ubingwa mara 4? Ina maana kuna vitu vilikuwa vimepungua. Nini? Tukaja kung'amua kwamba saini ambazo kwa tunazifanya za sajili zilikuwa sio nyingi, sio zenye mahitaji ya klabu, unaelewa? Kwa mfano, klabu ya Simba ilikuwa na shida ya kiungo mkabaji, typical kingo defensive midfielder kuna eneo la mid area. Lakini uongozi unakuletea kiungo ambaye sio mkabaji, ni holding midfielder. Inamleta mtu kama Hemed Ismail Sadogo, kitu ambacho tulipigia kelele. Lakini this time around unaona viongozi wameamua kuleta watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Maana yake na wao pia wamehusika kuifanya Simba hii kuwa hatari. Kwa baada ya kupiga kelele sajili zifanyike bora, tuletewe wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kuisaidia timu. Uongozi nao ukakaa chini kaona okay, huku tunakokwenda siko kuzuri. Kwanza tulikuwa hatujazoea kuiona timu ya Simba ikiishia nafasi ya tatu NBC Premier League. Msimu uliopita tumekuwa shocked kuishia nafasi ya tatu nyuma ya Azam. Unanielewa? Kwa hiyo nao pia ikaibua hisia, tension, kelele zikawa nyingi, na uongozi ukatusikiliza, wakasema msimu huu tunasajili kweli. Tutaandaa benchi la ufundi vizuri itakayokuwa na manufaa bora, lakini kila mchezaji ambaye atasajiliwa na kikosi cha Simba atakuja kwenye mahitaji sahihi. Kwa mfano leo unazungumzia sajili ya Yusuf Kagoma, ni one of the best sign ambayo tumeifanya kwenye dirisha hili kubwa, kwa sababu ndio imekuja kutibu matatizo ya klabu ya Simba ya kwenye eneo la nini? Eneo la idara ya kiungo mkabaji Yusuf Ali Kagoma. Unanielewa? Kwa misimu mitatu baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, Gerson Fraga, James Kotei, Simba ilikuwa haina typical defensive midfielder, ilikuwa na hawa holding wengi. Kanuti sio typical holding. Alikuja Fabrice sio typical. Kina Mzamiru nao wote ni holding. Kwa matatizo ya Simba yalikuwa yanaanzia kwenye eneo la kiungo. Ukiangalia hata mechi ambazo Simba nyingi amepoteza magoli, amefungwa, shida inaanzia kwenye eneo la kiungo cha chini kuja kwenye eneo la central back tuna concede goli. Kwa hiyo anakuja Yusuf Kagoma, mtoto wa Kigoma huyu aliyegoma kwenda Utopolo, anakuja kuhudumia idara sahihi ya kiungo. Leo unaona jinsi ambavyo anafanya wonders kuna eneo la kiungo, na ndio maana unaona back four au eneo la ulinzi ya Simba inacheza kwa kurelax, kwa uhuru, kwa sababu yupo mtu sahihi kwenye lile eneo. Unaona leo baada ya kuondoka kwa Omar Jobe funga funga, Michael Fred Cobra na wengineo, leo tunaletewa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, mchezaji ambaye ana assurance kwamba chance 4 anakupa goli 3 au goli 2. Maana yake ni takwimu bora sana kwa wafungaji kama hawa. Unaona mpaka dakika hii mechi 16 na amekuja tayari mechi nyingi zimeshachezwa. Yeye amekuja tayari karibia mechi 4 mpaka 5 zimeshachezwa, lakini amefika tayari yupo kwenye top scorer, kwenye msimamo wa watu ambao wanaongoza magoli. Maana yake tumeleta mtu sahihi kwenye eneo sahihi. Leo tuna kiungo namba 10, mtu kama Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anakupa kila kitu, anachezesha timu, ana local defense ambayo ni ngumu, anafanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la mbele. Maana yake kila eneo tumeleta watu sahihi. Zamani tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja tu anaitwa Aishi Salum Manula. Leo no Aishi Salum Manula, no problem, kwa sababu Musa Pimpin Kamara is there. Kuna mingoti mitatu. Kwa hiyo ni sajili ambazo zimefanywa na Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wa klabu ya Simba, lakini pia rais wa heshima wa klabu hiyo, lakini pia ndio mwenyekiti wa bodi, kuweka hela nyingi, uwekezaji ambao ameufanya kusajili wachezaji wachanga wachache. Leo Simba mchezaji mzee ana miaka 25, ndio mzee huyo, ambao kule Yanga mchezaji mzee ana miaka 35, Kibwana Shomari kakaangu. Kwa hiyo ni kwamba uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na klabu ya Simba, mabadiliko ya benchi la ufundi, kuleta benchi la ufundi bora, Mwalimu Fadlu na watu wake, kuongeza vifaa, maana yake equipment, vifaa vya kuhudumia timu. Kwa mfano leo GPS, wachezaji wote wanafungwa GPS track. Kwa hiyo kama unategea uwanjani, kocha wa viungo anajua wewe ukimbii. Juzi kwa watoto takwimu za Yusuf Kagoma amekimbia kilomita 21.4 kuna ile mechi. Watu wanaambia umejuaje? Nimejuaje baada ya kuonana na mwalimu wa fitness, kwa sababu wana GPS tracker, ina monitor work rate yao, namna ambavyo wanajituma uwanjani, kilomita ngapi kakimbia.
Wakaweza kufahamu.
Hii inawasaidia mwalimu wa viungo na kocha kujua nani ambaye anategea mazoezi uwanjani au nani ambaye hajitumi, ili mwisho wa siku anayofanya assessment yake inakuwa rahisi kujua nani ambaye ametegea.